On this channel we talked about several pathway or Canadian program ambazo zinaweza kukuleta Canada. We talk about AIP, which is Immigration Atlantic Program, LMIA, Labour Market Impact Assessment. Tumeongelea kuhusu Arrima ambayo ni program ya Quebec Immigration Program ambayo inatoa certificate za selection of Quebec. So tumeongelea kuhusu programu nyingi sana. Tumezungumzia kuhusu kazi ambazo ni low wage na high wage, ambazo pia tumezungumzia zile low skilled job na mambo mengine. Lakini acha nikae na wewe chini swala hii kupitia video hii naomba unisikilize kwa makini sana. Nitahitaji maoni yako kupitia comment section uweze kuniambia kutokana na kile ambacho naenda kukuelezea kuhusu hizi program, ni program gani ambayo wewe itakufaa zaidi na ni gani ambayo unahisi inaweza kuwa rahisi kwako. Nitazungumzia zote tatu. Nitakuzungumzia kuhusu Arrima, nitazungumzia kuhusu AIP, nitakuzungumzia pia kuhusu LMIA. Lakini pia naweza kuongeza program zingine kwa watu wengine tofauti kama wakimbizi ambao kwenye makambi ya wakimbizi na wangetaka kuhamia Canada kama permanent resident. Nitazungumzia pia watu ambao wanataka kupata visitor visa, vile inaweza kuwa rahisi kuzipata, lakini pia vile wanaweza kufika Canada na kuamua labda kufanya mengine. Kwa hivyo yote nitazungumzia kupitia video hii hapa. Naomba nitulie sehemu moja. Nataka kutulia hapa hivi niweze kupata nafasi nitulie hapa, ni set simu yangu tuweze kuzungumza na wewe, uniambie wewe ni programu gani ambayo itakufaa zaidi. So acha ni set simu tuweze kuzungumza pamoja. Nahitaji maoni yako kupitia comment section na uniambie ni programu gani ambayo itakufaa zaidi. Wow. Welcome once again to our YouTube channel Leza TV. My family, familia kubwa ya Leza TV popote ambapo mlipo, kama uko Kenya, South Africa, Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Saudi Arabia, France, Oman, Gulf nzima, watu wangu ambao mnapatikana maeneo ya Dubai, sehemu zote ambazo mnapatikana ambapo mnafuatilia chaneli yetu ya Leza TV. Najua Leza TV imekuwa sehemu yako ya kupata elimu, imekuwa sehemu ambayo inajitolea kuweza kukupatia ukweli wa mambo kuhusu yale ambayo yanapatikana huku Canada. Kuna story nyingi kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao zingine zinavunja moyo, zingine zinatia moyo, lakini siku zote napenda kusema mwenye focus ndio anafikia malengo, kwa sababu kunaweza kuwa kelele nyingi sana ambazo unaweza kuzisikia, lakini kama utaamua kufunga masikio na kufocus kwa kile ambacho wewe unataka kukifikia katika maisha yako, unaweza kukifikia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakata tamaa, wengine wanasema ya kuwa Canada hakuna kazi, mara hakuna embassy ya Canada haitoagi visa ya kazi, sijui nini. Sasa huwa nashangaa nikisikia vitu kama hizo, ama embassy ya Canada haitoi permanent resident, sijui visa. Kwani watu wakujaji Canada? Wewe hakuna mtu unayemjua kama haunijui mimi ambaye niko Canada leo hii hapa, mimi Leza. Je, hakuna mtu mwingine unamjua ambaye yuko Canada na amekwambia amekuja Canada kufanya kazi ama amekuja Canada kama permanent resident? We haumjui mtu yoyote? Tuseme labda wanakwambia ama umesikia watu wakisema kwamba Canada hakuna kazi, watu hawapati visa za kwenda Canada, Canada imeweka ugumu. Lakini kila siku nimekuwa Montreal juzi tu kupokea watu ambao wamefika. Nimekuwa Montreal Airport, wanaingia watu wengi sana kibao, wa Afrika, wazungu, wa nani, wa Asia, watu wanaingia wengi. Lakini utapata kule kwetu Afrika Mashariki, especially sisi Waswahili, kwa sababu Waswahili tunakuaga na tabia yetu hivi ya kujaribu ya umimi, yani kila mtu anataka yeye ndio ajulikane ama yeye ndio aonekane ama yeye ndio apate, wengine wasipate. So huwa tunaficha taarifa, na inanikwazaga sana sana napoona mataifa mengine yamejaa hapa Canada, watu ambao ni wa Afrika Magharibi ama Afrika ya Kaskazini, namaanisha North Africa na West Africa, wako wengi sana hapa, wengi wengi wengi.
Afu nikikuta barabarani sipatani na Mkenya, sipatani na Mtanzania, na wapata wachache wachache sana, umoja umoja. Sipatani na Wakongo. Wakongo wanaweza kuwa wako wengi kwa sababu Wakongo wao wanakuwa na programu nyingi zao pia za kuwaleta huku, ikiwemo za wakimbizi, kwa sababu nchi yenyewe ya Kongo inajulikana kwenye mambo ya vita vita nini, ambayo ndio nchi yangu, lakini mimi sikubahatika kufaidika kupitia hiyo program kwa sababu nimekuwa zangu busy Nairobi na shughuli zangu. So ujanja wangu tu na maarifa yangu pamoja na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio imenifikisha Canada mimi pamoja na familia yangu. Lakini na marafiki zangu wengi sana wa Kenya ambao wako hapa wameshafika, na wengine wamefika hivi majuzi, na najua wengine wanakuja. Nitakuwa na reveal pole pole, ni kwa sababu mimi mara nyingi sipendi kuleta ushahidi wa kusema na fulani alifika, ndio sitaki kuconvince. Mimi nachotaka kufanya ni kukuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana kama wewe mwenyewe binafsi umeelewa. Anyway, hiyo haikuwa sababu yangu ya kuja kufanya video hii ya leo, lakini kilichonileta hapa sana sana ni kutaka kukuonyesha program ambazo nimekutangazia kupitia channel yetu ya Leza TV ambazo zinaweza kukusaidia kuja Canada. Nishakuzungumzia kwa undani zaidi program tatu muhimu ikiwemo AIP ambayo ni Atlantic Immigration Program. Tumezungumzia kuhusu LMIA ambayo ni Labour Market Impact Assessment, lakini pia tumezungumzia kuhusu Arrima. Nikienda na details za hizi program tatu, nitaanza na AIP. AIP ni program ambayo ni nyepesi ama ni rahisi sana kwa mtu yoyote ambaye yuko Afrika Mashariki, whether umesoma sana ama haujasoma sana, whether uko na elimu ya hali ya juu, uko na experience ya kazi ama hauna experience ya kazi. Kwa sababu gani AIP ni program nzuri? AIP ni program nzuri sana kwa sababu wao wanakuwekea vigezo vidogo sana kwenye programu zao. Na katika mikoa ambayo programu hii inafanya kazi ni mikoa 4 ambazo zina uhaba sana wa watu. Kuna mkoa wa Nova Scotia, kuna New Brunswick ama Nouveau Brunswick wa Faransa, kuna Prince Edward, alafu pia kuna Newfoundland and Labrador. Hizo ni province 4 ambazo zinaunda AIP. Nikakuonyesha kupitia AIP kwamba unaweza kupata kazi ukaja Canada kupitia wale designated employer ambao tunavyozungumza na wewe sasa hivi, Nova Scotia yenyewe iko nao zaidi ya 330 kama na kitu ama 360 na kitu. Nitacheki baadaye, nitakupatia update ama nitakujibu kupitia comment section kama utaniuliza hilo swali. Lakini pia Newfoundland nayo ina designated, yani jumla tuseme kwenye hizi province 4 kuna zaidi ya designated employer 1000, yani zaidi ya makampuni 1000 ambazo zinaajiri watu. Na nishawaambia watu kuna program ambazo tunaweza kuzifuatilia zikatufikisha mahali pazuri zaidi. Afu hii AIP ni program ambayo pia inatoa nafasi ya kipekee ya kupata permanent resident, yani ya kuja Canada kama raia wa kudumu kama mimi. Mimi nilivyofika hapa Canada nilikuwa tu nishakuwa na choice kwamba nikifika Canada nitaamua nifanye kazi ama nisome. Ndio maana saa zingine unaona nazurura, nazurura, niko kushoto, niko kulia, ni kwa sababu nimeingia Canada kama permanent resident. Sikuingia Canada nianze kutafutana na asylum seeker wala nianze kutafutana na maofisi ya IRCC. Hapana. Nilifika Canada mimi nikiwa na maamuzi. Kwanza nitasoma, pili nikishamaliza masomo yangu nitafanya kazi. Na nasoma sasa hivi, niko darasani napiga shule, siku siko shuleni mtaniona niko barabarani. Ndio zile video nimezifanya juzi, na nafanya mambo ya cold room, najifunza pia kutengeneza hivyo vitu. Lakini nia yangu ya kwenda kule sio kwenda tu kujifunza, pamoja na kuwa nitapata elimu na pia nitapata pesa, lakini mwisho wa siku najifunza ili kuelewa kazi za viwanda zinakuanga vipi, watu wanapatikana vipi. Mimi nimeshaingia kila mahali, najaribu kuingia kwa ma restaurant, najua wenye wanafuatilia vipindi vya ama wanafuatilia video za Leza TV kuanzia mwanzo. Mimi ni mtu ambaye nimekuwa Nairobi. Nairobi ni mji mkubwa sana Afrika.
Na kama wewe ni mtoto wa Nairobi, hamna kitu kigumu kwako, kwa sababu unaweza kuingia mahali popote. Sasa nimekuwa ninaingia mahali popote Nairobi, hapa Canada pia naingia katika ofisi za serikali, ofisi binafsi, makampuni, restaurant, viwanda vya magari, mahali ambapo wanatengeneza. Nimeingia kwenye viwanda vya mashamba. Kwenye hii video nimeenda mashambani huko, nimeingia maushago, Kenya tunaziita ushago, yani vijijini kabisa, mashinani. Lengo ni kujifunza, na kila napoenda kule nakutana na watu weusi na wauliza, nakutana na watu weusi kutoka mataifa ya huko Morocco, Tunisia, kutoka Algeria, kutoka Egypt, kutoka Cote d'Ivoire, kutoka Cameroon, kutoka Haiti. Ninajiuliza, kwani sisi wa Afrika Mashariki hatukuji huku? Hatujui dili? Na ndio maana mimi nakuaga na focus sana kwenye kupambania watu wangu wa East Africa. So hiyo program ni program ambayo ni nyepesi zaidi. Nadhani video ambayo nilizungumzia kuhusu AIP na jinsi unaweza kupata nafasi ya kuja kama permanent resident, nitakuwekea link yake kwenye description, uende uitazame vizuri ili nisichukue muda wako sana kwenye video hii hapa. Utaelewa zaidi kuhusu AIP. Lakini pia kuna program nyingine ambayo inaitwa LMIA, yani Labour Market Impact Assessment. Hii ni ya wafanyabiashara wa Canada nzima ama makampuni yote ya Canada mzima ambao ni waajiri, employers wa Canada mzima. Sasa wao huwa wanatumia program hiyo kuweza kuleta watu wafanyakazi kutoka nje ya Canada waje kufanya kazi hapa Canada. Na LMIA kwa wengine ni ngumu, lakini kwa wengine ni nyepesi. Kwa sababu gani? Inaweza kuwa ngumu kama hauelewi mchakato mzima na unafanya vitu kwa kukurupuka ama kwa kutokusikiliza vizuri. Nimeelezea kwa kina sana kuhusu LMIA, nimetoa nafasi na fursa za kipekee pia nikielimisha watu jinsi ya kuweza kufanya application, jinsi ya kuandika CV pamoja na cover letter ambazo zinaweza kuwa nzuri zaidi na zitakusaidia kuweza kupata nafasi nzuri. Kwa hivyo nilielezea kila kitu kuhusu LMIA na mwisho wa siku nikaweka na kazi. Huwa naweka kazi za LMIA, naweka pia na kazi za designated employer. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni na ndio umekutana na video yetu hapa kwenye channel yetu ya Leza TV, make sure una subscribe kwa sababu hapa sisi tunatoa update za ukweli, vitu ambavyo vimeenda shule ambazo hazina taarifa zozote za porojo, kwa sababu hatuna faida yoyote ya kukudanganya, kwa sababu mwisho wa siku hatutafanya biashara ya pesa. Kila kitu changu mnajua ni free of charge, na wasaidia wote na wasaidia bure. Muda mwingine muda wangu unakuwa mchache kwa sababu wanaohitaji msaada wangu ni wengi, lakini siku nitakufikia nitakusaidia kwa roho moja. Uliza wote ambao nafanya na wao, wale ambao nimepata nafasi ya kuzungumza na wao na kuwasaidia, nimewasaidia kwa roho moja. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kama sijakujibu message, ikifika siku nitakujibu kwa roho moja, na naamini ya kuwa utaweza kuridhika na kile ambacho nitakuwa nimekusaidia nacho. Haya. Kwa hivyo LMIA tayari ipo na pia kuna video ambayo ipo na iko na kazi nyingi, na hizo kazi huwa zinaongezeka kila siku. Najua ukiangalia leo zitakuwa zimepita, zitakuwa zimeenea, zimefika kazi nyingi sana. Na nitakuwekea hichi kipande hapa cha video kwenye upande huu hapa, utaweza kuona vile hiyo ni screen record inapita hapo juu, uweze kuona vile hizo kazi zinazidi kuongezeka kila siku. Kwa hivyo kama unatengeneza CV, yani hiyo link iko pia kwa description ya video. Nitaweka pia hapa kwenye hii hapa link ya description, link ya Job Bank ambapo unaweza kupata hizi kazi ambazo ni latest. Kila siku inaongezeka kazi, kila siku wanaongeza kazi mpya kutoka vitengo vyote, zile ambazo zinahitaji masomo, yani domain yako yote utaipata hapa. Skill yako, kama uko na skill yoyote ambayo kuna kitu ambacho una ujuzi wowote, utapata hizo kazi kupitia hizo video ama kupitia hizo kazi ambazo zimewekwa kupitia Job Bank. Kwa hivyo ni wewe tu. Kwa hivyo LMIA inaweza kuwa rahisi, lakini pia inaweza kuwa ngumu kama utafanya maombi yako vibaya bila kuandika CV nzuri pamoja na cover letter na kuzingatia kila kitu muhimu ambacho mimi nakisema kupitia video zote ambazo huwa nazifanya hivyo hapa. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi wangu mzuri, basi utaelewa ni wapi ambapo tumefika na wapi ambapo tunaelekea. Programu nyingine ambayo ni Arrima. Arrima niliambia watu to create Arrima account, kwa sababu mimi kila program ambayo inakuja huwa naifanya, na Arrima ni program pia ni legit kati ya program ambazo ziko hapa Canada na zinaleta watu Canada na zinakupatia certificat de selection du Quebec kwa Kifaransa, yani Certificate of Quebec Selection. Unakuja hapa Quebec kwenye hii province, kwa sababu hii province hiyo ina programu zake za kipekee za kuleta watu. Kama kwa mfano, kuna program ambayo inaitwa Group of Five imefungwa hapa Quebec mpaka 2027 December, lakini Group of Five itafunguka December this year Canada mzima. Kwa hivyo Quebec wako na program zao, na nitakuja kuambia Group of Five ni program gani pia ambayo ni nzuri, na hiyo kila mtu anaweza kumsaidia mwenzake. Kila mtu ambaye yuko Canada na ana nia ya kuleta ndugu yake ama jirani yake ama mtu wake anaweza kufanya hiyo program. Nitakuja kupatia details kidogo uweze kuelewa. Ni ya kiserikali zaidi, lakini pia inashirikisha pia raia wa kawaida wanaweza kutumia programu hiyo kuweza kusaidia wenzao. Nitakwambia siku nyingine ikifika hiyo siku, maana mimi nataka kwenda vitu hatua kwa hatua. So Arrima ni program ambayo ni hapa Quebec, na wao wanahitaji kitu ambacho kinaitwa expression of interest kutoka kwa applicant, yaani yule ambaye anataka kuapply Arrima ama ametengeneza Arrima account na kwenye portal ya Arrima ukaweka zile ama kwenye profile yako ukaweka zile expression of interest, yani kuonyesha we ni mtu wa aina gani, nini unajua, una ujuzi gani. Lakini kutokana na hali jinsi ilivyo na watu wangu ambao niko nao hapa kwenye Leza TV, maana mimi najali sana wanyonge, pamoja na kuwa najali pia wale ambao ni wasomi, ndio maana nakupatia program zote na kupatia kazi za LMIA na AIP, kwa sababu ukiangalia kwenye AIP, Atlantic Immigration Program, wanapanga level hivi kuanzia juu mpaka chini. Nadhani wana category 4 za watu ambao wanawahitaji: high wage, medium wage, low wage, lakini pia wanahitaji non-skilled, yani wale watu zile kazi ambazo ni low skilled, zote ziko pale kwenye AIP. Na wapatia watu wote. Kama we ni msomi utachagua zile za kisomi, kama wewe uko skilled tu utachukua zile, kama wewe ni technician utachukua za technician, kama uko kwa trade, trade ni kama walimu, kama watu wa construction, kama watu wa ma truck driver wako kwa trade, ziko pale kwa AIP. Lakini pia kama Arrima sasa, wao Arrima wao hawana kiwango cha chini. Arrima wanahitaji wasomi. Na pamoja na yote, kitu ambacho ni kigumu sana kwa watu wangu wa East Africa, Kifaransa. Condition namba 1 ya Arrima ni Kifaransa, kwa sababu ukikuja Quebec lazima uzungumze Kifaransa. Sio lazima, unaweza enda Montreal, ukibahatika kwenda Montreal mahali ambapo nimekuwa Montreal huku ni town kubwa sana, ndio second capital ama naweza sema ndio second largest city in Canada after Toronto. Lakini Kifaransa ni kingi na Kiingereza pia wanakizungumza Montreal, kwa sababu kuna diversity ya watu tofauti tofauti. Ila province ya Quebec ni kubwa sana kuliko province zote hapa Canada. Kwa hivyo kama hautaenda Montreal, utaenda Quebec City, utaenda Gatineau, utaenda Drummondville, utaenda Victoriaville, utaenda Terrebonne, utaenda Laval, utaenda Lévis, utaenda matauni mengine kubwa kubwa zenye ziko hapa ama vijiji vidogo vidogo ambavyo viko hapo. Kama ndio utabahatika kupata kazi ama kukuwa selected, itakubidi uongee Kifaransa. Na ndio maana wao wameweka condition namba 1 kwanza Kifaransa, na uonyeshe proof ya TEF. Sio tu kuzungumza Kifaransa tu kusema najua Kifaransa bonjour, kama vile ndugu zangu wa Kenya tunasemaga bonjour bonjour, na sababu unahesabu 1 2 3 4 5 6, ndio unasema unajua kuhesabu from 1 to 10 kwa French. Hapana, wanahitaji TEF language test, yaani ufanye test ya Kifaransa ya kuonyesha kwamba unajua kupitia Alliance Francaise pale, kama ni Nairobi, kama ni Dar es Salaam, kama ni Bujumbura, kama ni wapi, ama ndio ufanye hiyo TEF. Kwa wale ambao wamefanya IELTS ambayo ni ya English, nitawapanga wale, najua wapo kuwapeleka, kwa sababu kazi zinahitaji Kiingereza ni mingi sana Canada kuliko zile za Kifaransa. Lakini kwa Quebec na Arrima ndio kitu kidogo kimenipiga stop. Afu wanahitaji wasomi na experience kubwa sana, hawahitaji watu ambao hawajasoma. Kwa hivyo ndio hivyo, Arrima kidogo iko na mambo mengi, ndio maana unaona mimi mwenyewe sijakuwa na ile hari sana ya kuimalizia tuweze kutengeneza ile expression of interest, kwa sababu Najua Wafaransa niko nao ni wachache sana, kina Jonathan, kina Julien. Wale ni watu ambao hata sio lazima nitengeneze video, wale tunaweza wapigia tu simu nikawaambia ndugu zangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tuna share tu screen na tunamalizana na Arrima. Unaona? Lakini kitu ambacho nataka kuletea watu, niko na watu wengi saizi, tuko hapa subscribers more than 31,000 now follow subscribers ambao wanatufuatilia na wengine wanaongezeka kila siku. Kwa hivyo siwezi kutengenezea watu watatu, wanne, watano video ambayo labda nataka isaidie watu wengi zaidi. Ndio maana nikasema nitawaambia kuhusu Arrima. Lakini kama mnataka tuendelee na programu ya Arrima, mimi sina shida. Niambie kupitia comment section tuweze kuendelea nayo. Labda itamsaidia mtu mmoja pia ambaye anajua Kifaransa chake vizuri akaweza kupata nafasi kutengeneza zile expression of interest, yani kuweka skills zako pamoja na experience zako. Niko barabarani hapa, yanapita magari ya kila aina na makelele tofauti tofauti. So ndio hivyo ndugu zangu. So mimi nataka uniambie kupitia comment section kama umenifuata kuanzia mwanzo hadi mwisho, kati ya hizi program tatu ambazo nimezitaja, AIP Atlantic Immigration Program, LMIA Labour Market Impact Assessment, pamoja na Arrima ambayo ni Quebec Immigration Program. Which one ambayo unaona nizame kwenye video next niweze kufanya kukuletea programu hiyo kwa undani zaidi, tena nikuelezee kwa upana zaidi na nikupatie kila kitu ambacho kitakusaidia. Tuanze na gani? Nataka kujua, je, tuendelee kwa AIP, tuende na Arrima ama tuende na LMIA? Najua sasa hivi mnafanya application na LMIA na mnafaa kuendelea kufanya application ya LMIA kwa sababu niliwaambia LMIA nyingi ziko pending, lakini very soon zitakuwa zinatoka. Yeah, thank you. Kwa hivyo ndio hivyo mtu wangu wa nguvu. Huyo anajipitia zake pale, amenisalimia, anakuja zake kazini. Hapa mahali niko hospitalini. So ndio vile. Kwa hivyo nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Hapa nyuma yangu hiyo yote ni hospital ambayo inaitwa Saint Joseph. So Saint Joseph. So napo tafutaga nafasi ya kutulia na kuja nakaa hapa tuweze kupiga story. So stay tuned mtu wangu wa nguvu, niambie kupitia comment section, lakini pia nitakuwekea video ine kwenye screen zina pop mara moja zote hapa hapa. Nitakuwekea ya AIP, nitakuwekea Arrima, nitakuwekea pia ya inaitwaje hii LMIA na ya CV hapa chini. Kwa hivyo stay blessed, stay tuned. Chagua video gani unataka kuitazama kati ya hizo nne ambazo zinapop kwenye screen ya kwako, afu tukutane kwenye video next. Usisahau kuniambia chochote kupitia comment section. Stay blessed. Peace my people.